Maswali, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mendrad Rutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Omar Kigua.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Rutengano Kigola, na sasa naomba swali namba 53 liweze kupata majibu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mendrad Rutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Mufindi ina shule za sekondari 43 ambazo kati ya hizo shule 21 zina daharia, yani hostel, na kwa mwaka wa fedha 2018-19 shule nyingine mbili za sekondari za Ihowanzi na Mninga zinaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa hostel ili kufanya idadi ya shule zenye hostel kufikia 23. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2019-20 Halmashauri ya Wilaya Mufindi imetenga kiasi cha shilingi milioni 60 kupitia mapato ya ndani ili kusaidia ukamilishaji wa dhaharia zilizopo katika hatua za ukamilishaji. Vile vile Liana na Afrika wamepata kusaidia ujenzi wa hosteli katika shule za sekondari za Kiyowela na Idunda, na Kamfedi wamesaidia ujenzi wa hosteli ya Ihowanzi. Asante.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nina maswali mawili kama ifuatavyo. Changamoto ya hosteli ambayo imejitokeza katika jimbo la Mufindi Kusini haitofautiani sana na hali iliyopo katika jimbo la wilaya ya Kilindi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba swala la hosteli ni kitu muhimu sana kwa sababu linachangia katika ufaulu wa watoto wetu. Je, serikali iko tayari sasa kuhakikisha kwamba shule zote za vijijini ambazo watoto wanatembea kwa umbali mrefu zinakuwa na hosteli? Na swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba katika jimbo la Kilindi ipo shule ya Komkalakala ambayo ni miongoni mwa shule 10 za mwisho ambazo zimefanya vibaya kutokana na kutokuwa na hosteli. Je, serikali ipo tayari kutoa msaada maalum kuhakikisha kwamba shule ile inajengewa hosteli? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza nataka kujua kama serikali ipo tayari kujenga shule za hosteli kwenye shule zote za sekondari. Ni ukweli usiopingika kwamba hakuna mtu ambaye anapinga kutokuwa na hosteli katika shule zetu. Zimeonyesha tija na hasa kusaidia watoto wa kike waweze kupata muda mwingi na wa kujisomea, kuweza kufanya vizuri katika masomo yao, ambapo pia wamekuwa wakifanya vizuri au ambao wamebahatika kusoma vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunao mpango wa kupitia IPFR, tumepeleka fedha mbalimbali katika hosteli zetu na Kilindi wamepata hosteli moja ambayo nilienda kuitembelea kule. Tutaendelea kufanya vipi kwa mwaka wa fedha huu ambao tunaleta bajeti leo mezani kwenu Mheshimiwa Spika. Waheshimiwa bunge tuunge mkono, kisha pita tutaangalia namna ya kuboresha. Lakini swala la pili, tunawaomba wadau wote na Watanzania popote walipo, ili jambo la kujenga hosteli za kike katika shule zetu ni jambo shirikishi. Sisi wabunge tushiriki na wananchi wengine, na serikali sisi tutasaidia kadri ambavyo tutakuwa na uwezo wa fedha kufanya jambo hili.